Na mtazamaji wa Breez Online TV, katika kuendelea kukuhabarisha taarifa iliyotufikia hivi punde ni kwamba Baba Mtakatifu Francisco amemteua Padre Christopher Ndizeye Nkoronko wa Jimbo Katoliki la Kigoma kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Kahama nchini Tanzania leo tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2022. Mhashamu askofu mteule Christopher Ndizeye Nkoronko alizaliwa tarehe 25 Machi mwaka 1970 katika Jimbo Katoliki la Kigoma. Baada ya masomo yake ya majiundo ya kipadri alipewa daraja takatifu la upadri tarehe 5 Julai mwaka 2001 jimboni Kigoma na kuhudumu katika nafasi mbalimbali za utume wa parokiani, mkufunzi wa seminari kuu ya Kipalapala, mkurugenzi wa mashirika ya kipapa na makamu wa askofu jimbo la Kigoma. Baraza la Maaskofu Katoliki nchini Tanzania linamwombea Mhashamu Askofu mteule Christopher Ndizeye Nkoronko afya ya mwili na ya roho na utume mwema. Barua hii ninayokusomea ikiwa imetolewa na Baraza la Maaskofu Katoliki nchini Tanzania na kusainiwa na Katibu Mkuu wa Baraza Padri Dr. Charles Kitima. Kwa taarifa nyingine, mtazamaji wa Breez Online TV, tafadhali usiache kusubscribe channel yetu, like, share na kisha utuandikie maoni yako kwenye comment box. Yatakuwa yanatutia moyo sana katika kuendelea kutimiza majukumu yetu na utume wetu ndani ya kanisa. Mimi naitwa Isaac Mziwana, nikutakia wakati mwema panapo majaliwa.
AMECEA ni nini?
AMECEA ni shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katoliki kwenye nchi za Afrika Mashariki na Kati.
AMECEA inafanya mkutano mkuu wa 20 unaofanyika nchini Tanzania kuanzia Julai tarehe 8 hadi tarehe 18, 2022.
Mkutano huu unaongozwa na kauli mbiu ekolojia ya utunzaji wa nyumba yetu ya pamoja katika kuishi, Laudato Si.
Waumini tushiriki kikamilifu kuungana na maaskofu wetu wa nchi za AMECEA kuitunza dunia yetu ambayo ni nyumba yetu sote.
Nikukumbushe, AMECEA ilianzishwa mwaka 1961 na inaundwa na nchi ya Ethiopia,
Eritrea, Kenya,
Malawi, Tanzania na Zambia,
Sudani na Uganda, ambapo Somalia na Djibouti ni waalikwa. Ni wito wa mababa askofu wote Tanzania pamoja na nchi ambazo zinaunda shirikisho la AMECEA kujumuika pamoja katika kuwezesha mkutano huu uweze kufanyika.
Ikiwa ni ndugu, jamaa au rafiki, unaalikwa na maaskofu wa Katoliki Tanzania kuwezesha mkutano huu.
Ni hapa ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Watanzania wana upendo, Watanzania tuonyeshe ukarimu kwa maaskofu wengine wote ambao watakaofika katika mkutano huu. Nikukumbushe, zaidi ya watu 400 watashiriki katika mkutano huu. Tunauombea na tuzidi kuombeana ili mkutano huu ufanyike kwa amani na usalama.